Baba yetu Mungu uliye mbinguni, sifa na utukufu ni kwako. Tunasema asante kwa neno lako, kwa sababu wewe ndiye ulituokoa tusipitie kipindi kigumu cha dhiki kuu inayokuja, siku ya kutisha, siku ambayo Bwana Mungu wa rehema utazihukumu dhambi zetu zote, lakini pale msalabani Yesu Kristo alisema imekwisha. Tusaidie tusimame katika maungamo yetu, tukae kwa uaminifu katika yale ambayo Yesu Kristo alikusudia. Ninaomba kila mmoja watumishi wako waliosikia neno lako asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu, Baba, tuepushe na kipindi cha kutisha, dhiki kuu ambayo haijawahi kutokea inayokuja mara baada ya sisi kunyakuliwa Yesu Kristo. Baada ya miaka 5.5 tunaona vile ambavyo dhiki kuu inayozungumzwa Mungu hapa duniani yatatokea mambo ya kutisha. Waliofika mahali hapa, wanaofuatia kwa mtandao, kama jinsi ambavyo Mungu alisema watu wa Ninawi hawakupuuza, kama ambavyo Habakuk hakupuuza waliogopa. Tupe kuogopa hukumu, tujue kwamba hatujakusudiwa siku ya kutisha, siku ya Bwana. Tumekusudiwa kushiriki harusi ya mwanakondoo ya miaka 7, kwa sababu Yesu alimaliza yote pale msalabani. You paid it all, God. Bless every person, God, as we come in humble, broken, contrite hearts by the power of your word. Cause us, O God, to be doers of your word, to be obedient unto you, not by our might, not by our power, but by the Holy Ghost. In Jesus' name, amen. Amen.